Kuna project ya majumba makongwe. Hii mamlaka Mji Mkongwe, Serikali ya Mapinduzi Unguja si mali yake. Hii imewekwa katika kimataifa, UNESCO wameweka kama huu ni mji wa mfano, na waleta madola kila mwaka kumaintain na kuuendeleza. Turudi nyuma kiasi miaka 10 kabla Beit Tayebu haijavunjika. Tuulize dola ngapi zimekuja hapa ili majumba kama yale yatengenezwe kabla hayajaporomoka. Mkurugenzi wa mamlaka Mji Mkongwe nilisema pale mie baraza la wawakilishi. Hivi sasa hivi kurugenzi ya manispaa wakurugenzi watatu washaondoshwa. Na sasa hivi aliyepo ni kaimu, mpaka leo hakuna mkurugenzi mamlaka Mji Mkongwe. Huyo mwanamume aliyeko pale ana kaimu. Mwanamke akakaa miezi 5 sijui miezi 6. Yule mama kamuulizeni, nilimwendea mimi nikamwambia sikiliza mama, wewe unawekwa hapa mkurugenzi mamlaka Mji Mkongwe, unaambiwa tu ukae hapa, huwezi. Kuna watu wanamtumia rais kwa kuchukua majumba Mji Mkongwe kwa maslahi yao, na wewe huwezi kuzuia. Hata ukikataa kesho utafukuzwa. Yuko wapi leo? Kisha ondoshwa yule mama, kae kwa mtu kaimu. Lakini ndio kwanza Muzamili majumba Mji Mkongwe anayachukua akijenga, na anapitia huko huko Ikulu, pamoja na jumba lilikuwa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati, kwenda pwani kule Tembo Hoteli, le jumba lile. Mkubwa mmoja huyu Muzamil kafanya mpango, kuna jumba kule karibu na uhamiaji, kiwanja kile cha Maparisi, wenyewe wamehama katika nchi, siku nyingi hawapo. Ile eneo ni kubwa sana. Boda na ili Hussein Mwinyi kiwanja chake kile alinunua siku nyingi, kajenga pale, pana nyumba sideways Maisara kule. Nyumba ile kapewa Muzamil. Alipokushamilikishwa kazunguka kurukuchu, kafanya agreement na head of state, wamebadilishana. Bwana mkubwa Muzamili kampa bwana mkubwa kile kiwanja, yeye kapewa lile jumba lililokuwa Wizara ya Maji, Ujenzi, Nishati. Unaona hiyo urafiki huo. Sasa hizi project zinafanywa kimya kimya, lakini wananchi tunajua tukifanya. Mnyonge akiitaka kama ile hapewi. Mimi nilikuwa mwenezi wa wilaya ya mjini, mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, wakati wa rafiki yangu mwenyekiti wa mkoa aliyeondoka sasa hivi kuna mwingine, mbunge wa Raha Leo, mbunge wa jimbo la Kwahani, hata siku moja hakuja kufanya uchaguzi wa shina, tawi, jimbo, wadi, mkoa, mpaka ngazi ya mkoa hakuja hata siku moja. Tunakutana Dodoma na mchagua rais. Tunakutana katika majimbo akiomba ubunge, kachukua nafasi mara tatu, si kuchukua ubunge. Yeye akija anaacha pesa, anatoka kwenda zake. Anaachia watu wa miundombinu waende mbio. Yeye mwenyewe ashughulike kabisa. Mie mwenezi wa wilaya hii na ushahidi wa kutosha, akiutaka hata popote twende, nitathibitisha. Alafu leo mtu unampa miko, anasema anataka uongozi, anachukua nchi. Tumesema tukaonekana wapumbavu, lakini leo tunavuna tulichopanda. Wananchi wenyewe hamu yetu. Lakini kukosa mara moja haina tatizo, kurudia kosa ndio matatizo. Miaka 5 inakwisha. Katiba ya Chama cha Mapinduzi wala katiba ya nchi haijasema kwamba head of state atawale miaka 10, hakuna kwenye katiba. Haya ni ridhaa ya wananchi, na wananchi ni ridhaa ya chama. Chama cha Mapinduzi kikiwa makini itakuwa kama Idris Abdul Wakili, katawala miaka 5, bwana utupishe njia, tutafute rais ambaye atatufaa. Mimi nasema hilo mpaka kwa mdomo, nasema wazi wazi, mimi kama Baraka, yeye sikumpa kura na kwa taabu nikalazimishwa ndo nikapiga kura. Na nilifanya nini? Nilikiheshimu chama tu, lakini ili kutuwekea mlango wazi. Miaka 5 ikiisha bwana tutafute rais mwingine, lakini sio huyu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma, na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.